Mheshimiwa Rais, huko umenishtukiza, sikujiandaa kuzungumza, lakini maadamu umenipa nafasi ya kusema sikosi, lakini nataka kusema kwanza na kupongeza sana kwa kazi kubwa unayoendelea kufanya nchini katika maeneo mbalimbali, katika nyanja mbalimbali. Mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Na kwa hii ambayo tumeona leo, kwanza kuhusu uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege wa Msalato imekuwa ni dhima ya viongozi wote waliokutangulia. Tangu baba wa taifa, akaja rais wetu wa pili Mzee Mwinyi, akaja rais wetu wa tatu Mzee Mkapa, nikaja mie, akaja ndugu yetu Magufuli. Jambo hili tumekuwa wote tukilitamani lionekane, lipatikane, lakini safari hatua imekamilika katika kipindi chako, tunakupongeza sana. Ndoto ya viongozi wote waliokutangulia imetimia. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Kwa kweli nami nimepita pale, nimeshangaa shangaa, lakini nimefarijika sana kuona mnajenga kiwanja cha kisasa kabisa. Kiwanja ambacho kitakuwa na uwezo wa kupokea na kuhudumia ndege ya abiria iliyokuwa kubwa kabisa kuliko zote duniani ya A380. Hata uwanja wa ndege wa Dar es Salaam bado haijajenga uwezo huo. Kwa hiyo hongera sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo kubwa kwa manufaa ya nchi yetu. Lakini la pili ni barabara hizi za mzunguko za Dodoma. Sio tu kwamba kwanza inajibu jawabu la tatizo, maana siku hizi hata Dodoma kuna msongamano, na jawabu la msongamano ni barabara ya juu kwa juu interchange, lakini pia kujenga hizi barabara ambazo wanasema ring roads, barabara za mzunguko zinazotoa. Unaweza ukajenga tu, lakini zile zilizojengwa jamani, nzuri sana. Kama alivyosema waziri wa ujenzi, zinaupendezesha mji wa Dodoma. Ile pale interchange pale Ihumwa Mtumba, namuomba Mwenyezi Mungu aniweke na mimi nijaliwe kuiona itakavyokuwa imekamilika.
Amin, amin, amin.
Kwa Mheshimiwa Rais, nikupongeze tu kwa kazi kubwa nzuri unayoendelea kufanya. Nikupongeze, unao vijana wazuri, vijana wachapa kazi, vijana hodari, wanaiheshimisha serikali unayoiongoza, wanaiheshimisha nchi yetu, wanatoa matumaini kwa Watanzania. Sisi wazee tuliokushastaafu utake nini tena? Unachopenda kuona nchi tulivu, mambo yanakwenda vizuri, na Rais, hayo tunayaona chini ya uongozi wako. Mungu akujalie.